Binadamu hajawahi kubadilika.
Kwa nini?
Yaani binadamu ni yule yule wa enzi na enzi. Yaani genetically, kimuundo wa kibiolojia, binadamu hajawahi kubadilika. Ni yule yule miaka ya enzi na enzi. Ambacho binadamu amebadilishiwa, kwa nini tumekuwa na chimbuko kubwa la maradhi ya lishe hata kwa vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 35? Si ajabu kuambiwa ana shinikizo la juu la damu, ana maradhi ya moyo, ana maradhi ya kisukari, ana upungufu wa nguvu za kiume na maradhi kadha wa kadha ya lishe. Mara nyingi yanasababishwa na aina ya vyakula tunavyokula na mtindo wa maisha. Ndio maana umekuwa ukisikia pia watu wengi wanasema ugonjwa wa shinikizo la juu uko kwenye ukoo, ugonjwa wa mifupa uko kwenye ukoo, ugonjwa wa kansa ya tezi dume uko kwenye ukoo. Mama yangu alifariki na kansa ya titi, mama mdogo nani nani, shangazi kansa ya titi. Kwa hiyo wanahusianisha ni kitu ambacho kiko kwenye ukoo. Je, ni stahiki yenu? Sio kweli.
Ndio.
Binadamu kibiolojia katika family level huwa tunahusiana. Yaani kwa mfano mimi na mdogo wangu tulioshare baba na mama. Mimi na baba nimepatikana baada ya share ya watu wawili, mama na baba wameshare chromosome 23 23, nikapatikana mimi Boaz. Sasa kama baba alikuwa na kisukari, uhatari wa mimi kupata kisukari ni mkubwa kwa sababu amenipa vinasaba genetics.
Ndio.
Mimi ni nusu yake. Sasa zaidi ukikuta baba alifariki na kisukari, mama alifariki na kisukari, baba alifariki na kansa, huyu na kansa, halafu na wewe ukaishi katika mfumo ule ule wa maisha ambao ni hatarishi kuibua ugonjwa wa kansa.
Ndio.
Sasa utasemaje umerithi? Ndo maana kisayansi kuna kitu kinaitwa epigenetics. Epigenetics ni uhusiano kati ya mazingira ya nje, vitu vya nje na vinasaba vyako binadamu, kwamba namna gani pombe inaweza ikawa translated, ikatafsirika tofauti kwenye mwili wako ikaibua magonjwa. Namna gani sigara inaweza ikatafsirika vibaya kwenye mwili wako ikaibua maradhi. Namna gani soda, namna gani vyakula vilivyokaangwa, namna gani vyakula vibaya vyenye sukari nyingi. Unapokula vyakula, unapokunywa vinywaji, sio tu kwamba unaingiza sijui hizo vitamins sijui nani nani, unaingiza huo pia ni ujumbe unaoenda kutafsirika kwenye mwili wako.
Ndio.
Unaweza ukazi